Namna moja kwa moja mie na kunjua jamvi hili na taarifa kutokea kaunti ya Kakamega, ambapo viongozi kutoka kaunti ya Kakamega wamekashifu hatua ya tume ya kuwaajiri walimu nchini TSC ya kuwasimamisha kazi walimu wa shule za sekondari za msingi walioshiriki maandamano wakishinikiza kuajiriwa kazi kwa kandarasi za kudumu. Nampisha mwanahabari wetu Dan Dunde na Bwayo akiwa amekita kambi katika kaunti ya Kakamega.
Wakizungumza kwenye hafla ya ufunguzi wa madarasa mapya katika shule ya msingi ya Mahuhuni iliyoko eneo bunge la Lugari, kaunti ya Kakamega, mbunge wa eneo hilo Nabii Nabwera amesema kuwa walimu hao wako na haki ya kudai sehemu yao na kutaka serikali kuona hima na kuwapa wanachodai, wala si vitisho vya kuwasimamisha kazi.
When there is a return to work formula, huwa kuna agreement. Wewe utawacha hii, mimi nitawacha hii, tuanze upya. Hii maneno ya JSS itaenda hivyo. I can assure you. We will stick to return to work formula. Unajua, I want to advise TSC today. TSC wanajua mimi ni supporter wao mkubwa. Hata wakati ministry ilitaka kuwanyang'anya powers, mimi nimekataa. Lakini nataka niwaambie, kuweni wangwana.
Usemi ambao umetiliwa mkazo na mwakilishi mteule katika bunge la kaunti ya Kakamega Niva Oluchiri, akisema inashangaza kuona walimu wakidhulumiwa na kunyanyaswa kwa sababu wanapigania haki zao.
Ni uchungu sana. Sisi tulisoma na tulisaidiwa na walimu na tukafika mahali ambapo tuko. Hata wale ambao wanafuta hawa walimu na kuwatesa na kuwafanyia madharau, wajue kwamba hao pia walipitia mikononi mwa mwalimu. Sio rahisi mwalimu kutoa ujinga kwa mtoto ambaye kuanzia miaka ya chini mpaka afike akuwe profesa. Lazima tuheshimu profession ya walimu. Walimu wa GSS kama hata waligoma, walikuwa na haki. Hauwezi enda shule mwaka mzima ama nusu ya mwaka hata tamu moja na hulipi chochote. Unakula nini? Unafanya transport ya kwenda wapi? Utavaa aje? Utafika aje shuleni pale uweze kuhudumia wanafunzi?
Viongozi hao pia wameisuta Wizara ya Elimu kwa kuchelewa kutoa pesa za kuendelesha shughuli katika shule za umma kote nchini.
Serikali iharakishe ili kabla waanze kusema Treasury inarudisha pesa za education, waweze kupatia shule pesa ili shule ziweze kurun bila kusumbua wazazi. Kwa sababu kama pesa iko na watoto wanatakana watumie hizo pesa shuleni, tamu ndio hii inaendelea kuisha na pesa haijakuja, tunashangaa waziri wa elimu unafanya nini? Nini inakusumbua? Wizara ya elimu yote, wakuu wote ambao wako hapo, maafisa mmewekwa hapo na rais mfanye kazi. Kwa nini mnazembea kazini? Tafadhali, shule zinateseka, tuache hii maneno ya kusumbua walimu wakuu, tuache mambo ya kufanya wazazi wateseke, na tuache mambo ya kufanya watoto wetu wateseke. Elimu ndio msingi, lazima tuweke pesa yao kando kila wakati wao wakipata kwa wakati unaofaa.
Nikiripotia habari za Tvmagharibi kutoka eneo bunge la Lugari, kaunti ya Kakamega, naitwa Dan Ndunde.